Nuru maana yake, tukisema nuru si mwangaza kama wanavyofahamu watu, mwangaza ambao baadaye ukazima. Nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala haifanani na mwangaza kama ambao viumbe wanaojitengenezea, ikiwa kama wa umeme, ikiwa kama wa taa. Nuru ya Allah haina mfano, na Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya na dini yake ikawa nuru vile vile, hii dini ikawa nuru, na watakaokubali kuichukua dini basi hao wamebeba nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afaman shara Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbih. Mwenyezi Mungu anasema yeyote tutakayemkunjulia kifua chake tukaweka dini kamili Uislamu ambao anafuata taratibu na sharia, huyo amebeba nuru kutoka kwa Mola wake, wala asifanywe mchezo. Huyo amepata nuru kutoka kwa Mola. Bwana, sisi wenyewe tu hatujielewi kama tuna nuru. Sisi wenyewe hatujifahamu, lakini tunaambiwa tumechukua nuru kutoka kwa Mola wetu. Na kinyume na dini inakuwaje? Mtu akiwa hana dini au amekataa ukumbusho au amekataa amri zinazotolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani yuko nje ya dini. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Ole wao, adhabu kali itawathibitikia, adhabu kali itawathibitikia wale ambao nyoyo zao zitakuwa ngumu, hawataki kupata utajo wa Mwenyezi Mungu na nuru wakaikimbia. Hao ndio ambao waliopotea upotevu ambao ulikuwa wawazi kabisa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe miongoni mwa waliopotea na wakaiacha nuru yake. Tukiendelea katika nasaha, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, leo moja kwa moja tunakwenda, kwa vile tuko katika mwezi wa siha, watu wanapata siha. Sasa leo moja kwa moja tutaizungumza siha yenye kupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na haya tunapata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Sumu tasih, fungeni mpate siha. Tukijitizama bado tunajiona wagonjwa wagonjwa, siha hatujapata na mwezi unamalizika. Lakini je, vipi itawezekana sisi kupata ithbati ya siha? Vipi tutapata siha sisi? Hebu tuangalie kwanza kinamna gani tunaweza kupata siha. Au leo hebu tufikirie nani ambaye amepata siha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegogoteza juu ya suala zima la saumu, kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, kama basi mtaingia kikweli kweli hasa kiimani mkaufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni jambo bora zaidi hilo. Lakini kama mnafahamu, mnayo elimu hasa, sio mnafata mkumbo tu. Unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna wengine tayari wanataka kuvunja jungu kwa kusikia mwezi unaingia, wavunje jungu kwanza. Na wakisikia kwamba unamalizika, waanze kutuma meseji za kudai sikukuu kila pahala, sikukuu yangu, sikukuu yangu. Maradhi hayatapona, siha haitopatikana. Na hii siha inozungumzwa hapa ni siha yenye ponyo.
Ndani yake mna matibabu humo humo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatu min ayami ukhra. Ikiwa mtu ana maradhi, tizama Uislamu unajua kwamba hii ni tiba, kwa hivyo dawa zake ni kali. Lazima mtu kidogo awe na afya, kwa sababu anataka kuongezewa siha zaidi. Kwa hiyo hii dawa ina nguvu. Kwa hiyo kama mtu atakuwa mgonjwa, basi amesamehewa kwanza, ajitibu matatizo yake. Kama hawezi asije akaingia, kwa sababu ndani yake itapatikana dawa yenye nguvu, na ikitokezea zile nguvu za ile dawa ikipelekea kuwa kaila ile dawa kweli kweli, mfano na kama mgonjwa kama ataingia kwenye hiyo Ramadhani kikweli kweli naye ni mgonjwa, lazima ile dawa itamchemka vibaya sana. Ikimchemka maradhi yanaweza yakapanda, imani zenyewe zikaporomoka, akahisi mtu hii si dini, ni mateso. Waman kana minkum maridan au ala safari. Tizama Uislamu unavyomjali mtu mgonjwa, halafu leo watuambie ni dini ya kigaidi. Anokataa Uislamu ndo gaidi. Anafikiriwa mgonjwa na mwenye safari, lakini Mwenyezi Mungu ameanza na mgonjwa. Na hata mfano watu watoke kwenye safari yao wanakwenda safari nyingine, tuseme wanatoka kwenye mji wamepanda chombo kinachoitwa gari, lakini wakamkuta ndugu yao mgonjwa, wanaambiwa moja kwa moja kwamba hii gari itakwenda mpaka moja kwa moja mpaka hospitalini. Na wanasema wengine wanakubali, tumsaidie mgonjwa huyu, tumsaidieni naende tu, twendeni twendeni. Wakati kuna wengine wanashuka mjini wamekubali kwanza waende hospitali kwa kuangalia tatizo la ndugu yao, kwa maana ni mgonjwa. Sasa Qur'ani inaangalia zaidi kwamba safari ilokuwemo ndani ya Ramadhani na ponyo lilokuwemo ndani ya Ramadhani kwa pirika zake na nguvu ilokuwemo ya siha, mgonjwa hawezi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akazungumza hayo, kama itakuwa yumo mgonjwa ambaye anajihisi hawezi, kwani hii dini imekuja taarifa, anazungumza Mwenyezi Mungu kwa kuendelea. Sikiliza mambo hayo. Waman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatu min ayami ukhra. Tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu anazungumza vipi? Kwa maana na msafiri naye pia anajaliwa, lakini wa kwanza aloanza ni mgonjwa mwenye maradhi, na mwenye safari ataona shughuli nyingi zinamtesa na yeye hali yake anataka kupata hiyo siha ilokuwemo, lakini anaweza akahisi ni adhabu, kwa sababu safari peke yake kitu al-adhab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema safari ni kipande cha adhabu. Sasa ikiwemo anafunga je? Kwa hivyo hii ni dini ya kumpendelea mja aweze kutanua. Leo tutaisikiliza siha. Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Mwenyezi Mungu anatutakia mepesi wala hatutakii mazito. Tukiyatafuta mazito ni yetu wenyewe. Ikiwa mtu kama anaumwa hasa na kufunga hawezi, basi huyo atakuwa sasa anajitafutia hayo mazito. Lakini ikiwa kama haumwi anajifanya kujikohoza, wapo wa namna hiyo. Naona kama Ramadhani sitaiweza, kwa ninavyojiona safari hii siwezi hii.
Na pumu na matatizo haya kila Ramadhani. Kumbe sie. Kumbe sie. Na mijana dume mengine, mke wangu mie naumwa na vidonda vya tumbo, mie siwezi kukaa mie na njaa. Kwa hivyo ninatakiwa kidogo, daktari kasema nipate kidogo vitu. Na we haya, mume wangu nitakupikia kwenye jiko la tambi, usiwe na wasiwasi, watoto hawajui. Sasa huyu atakosa siha, huyu ni mbabaishaji, au hawa ni ambao wameikwepa siha, si hao tu walokwepa siha. Jamani, watu hawajui hata thamani ya afya. Wewe unaletewa siha hii unaikataa. Mbona ukiletewa madonge ya matende kule nyumbani unayachukua? Allah akakuletea siha, anakuletea hiyo. Wewe na mimi tunaletewa siha. Wengine wanatoka kwenye miji yao wanakwenda kwenye miji mengine, wanakimbia ao, wanaikimbia siha. Na kama mtafunga basi ni jambo bora zaidi kwa ninyi. Ndani ya funga mna kheri nyingi, ndo maana yake mna kheri nyingi sana. Wangapi washazikosa kheri za ndani ya funga? Na wengine hufanya ubabaishaji, wanawake baadhi yao kapata hedhi yake, anajijua wastani wake pengine ni siku 3, lakini viroja wakati wa Ramadhani wengine ndio hufanya viroja. Najisikiliza na leo pu, najisikiliza na leo pu. Na halafu hii ina mtindo wa kuja na kurudi hii, na imani yako hivyo hivyo inakuja na kurudi, haijawa hasa imani. Na imani yako iko hivyo hivyo, kuja na kurudi, kuja na haijasimama hasa imani. Hii hali watu wanachezea sana ibada, kwa hiyo anakuwa amekosa mengi. Kwa hiyo kama tutafunga ni jambo bora zaidi kwetu sisi. Tuangalie siha iliyokuwemo ambayo anaisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fungeni mpate siha. Siha hiyo inakimbilia wapi sasa? Hebu tuangalie watu vipi tutaweza kuthibitika kwamba tumepata siha iliyotokana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukitizama huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kupatikana kwa Ramadhani anajumlisha siha yenyewe inayotakikana, halafu tutaibagua kinamna gani? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mloamini, mmefaradhishiwa kwenu kufunga kama walivyofaradhishiwa kabla yenu, ili mupate kuwa wacha Mungu. Ndani ya ucha Mungu peke yake ndo mnamo siha. Ina maana ili mtu apate ile siha ifikie kiwango kizuri, aonekane kwamba ana siha na awe amepata siha, lazima awe muumini. Halafu ndo atafikia kwenye lengo la uchamungu. Uchamungu umemaliza mambo mengi, kheri nyingi zimo ndani ya uchamungu, mafanikio mengi yamo ndani ya uchamungu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wachamungu ndio ambao wenye kufaulu katika mambo yao yote, hata shughuli zao, katika mambo yote yote, hakuna hata moja watakalofeli. Ikiwa watapasi akhera, basi duniani ni sawa sawa na kama mchezo tu, mara moja Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo kama masara tu anafanikiwa kwa hali yoyote, hakuna ugumu wowote. Alipozungumza inna lilmuttaqina mafaza, kwamba wacha Mungu ndiyo ambao watakaofaulu.
Hakuna chengine chochote kitakachomletea pingamizi mcha Mungu asifaulu. Na ukipata ucha Mungu umo ndani ya kufaulu juu ya mambo yako, dua zako zitakubaliwa, amali zako zitakubaliwa, maisha yako duniani Mungu atayaridhia. Kuondoka kwako, unaondoka, roho inatoka, Mwenyezi Mungu ameridhia. Wacha Mungu wakiondoka, Mwenyezi Mungu ameridhia kabisa. Hakutakuwa na adhabu, labda ukahisi hii ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anazungumza moja kwa moja, tayari na msamaha umepita, ndiyo katika sehemu ya kufaulu hiyo. Tena sisi hata kama tumseme anajifanya ustadhi, anajifanya shekhe, kayafanya mangapi, wewe sio unolipa, mwenyewe anolipa. Allah kashasema mtu akifikia hali ya kuwa ni mcha Mungu tayari amefanikiwa. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni walofanikiwa. Tukiendelea siha hii ndani yake yenye ponyo sifa mbili. Mmoja siha na ndani yake kuna ponyo, ina maana mna dawa. Atapata mtu siha na mna dawa yenye nguvu sana, inaondosha maradhi ya aina nyingi. Kwa hivyo hii dawa inakuwa ina nguvu sana. Kwa hivyo kama mtu ni mgonjwa mgonjwa, mpaka ale ashibe, akae vizuri, halafu ndo ale dawa hiyo, kama unavyoambiwa hospitali vile mfano wake. Lakini haijatokea mfano wa dawa iliyokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini tukasema hayo? Ndiyo, kuna dawa za aina nyingi zinaleta maponyo, ikiwemo asali. Asali ni moja katika isbabu za dawa. Mwenyezi Mungu ameweka asali. Tende vile vile nayo ni dawa, maziwa nayo ni dawa. Lakini vyote hivyo havitaweza kuizidia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dawa mbili hizo ni kubwa zaidi, ikiwemo kwanza Qur'an, halafu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu akaiteremsha Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo unakuta kasi za dawa zimekutana. Kwa upande wa dunia, pengine ndo tuseme mtu kachukua fansida kala, halafu akenda akachukua madawa mengine zaidi makali akala. Kwa wakati huu na hali yake ni mnyofu, hajala, yuko nywinywi, halafu kenda chezea madawa kama yatamtupa kule chini. Kwa hiyo ndo maana Qur'ani ikateremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani yake ukiwa na siha na ponyo, na Qur'ani vile vile ikawa na ponyo. Mwenyezi Mungu kakutanisha maponyo ya hali mbili. Wangapi wameshapoa maradhi yao kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, au hata funga za suna, wamepona wengi tu. Mpaka hao matajiri wengine wanadoya humu humu. Humu humu wanadoya humu mwetu wasimomupenda humu. Hutokezea wakakimbia wakaenda zao kula huko. Mwezi wa Ramadhani akija hapa maradhi yamemjaa, ananong'onezwa na daktari, hebu jitahidi, jitahidi angalau ufunge Alhamis na Jumatatu. Jitahidi hizi. Kakimbia Ramadhani, anakuja kwenye sunna sasa. Mungu anamjulisha kwamba huku ndo iliko dawa. Anaambiwa funga Alhamisi na Jumatatu. Tena usije ukafikiria kila anofunga Alhamisi na Jumatatu mcha Mungu. La. Kuna watu wanadoea doea hiyo siha. Lakini itakuwaje afanye suna na wakati faradhi anaipiga chenga? Itakuwaje afanye suna wakati kuna na mengine vile vile huyo mtume anazungumza yatangulizwe kabla ya hizo suna za kufunga? Pia hataki kuyafata hayo mtu. Anadoea ile siha ili apate ajekaa kwenye ulimwengu kwa vizuri, Akikaa ajisikie raha, akikaa kwenye condition basi asikie baridi kweli, akikaa sehemu ya joto basi alione joto. Yeye amehitaji siha hiyo tu. Kweli Mwenyezi Mungu asemi uongo, chochote utakachokitaka utapewa. Waman yurid thawaba dunya nu'tihi minha, yoyote atakayetaka malipo ya dunia tutampa. Waman yurid thawaba al-akhirah nu'tihi minha, na yoyote yule atakayetaka malipo ya akhera tutampa vile vile. Hiyo ndo hali Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Sasa inategemea mtu kinamna gani anataka utakachochagua.